Usitembee na mme wa mtu afu unakuta na wewe una wivu eti. Kwa wadada wanaotembea na waume za watu, mwanamume wa mtu hata akupende vipi na kumtakia maneno mabaya mke wake kwamba anamtesa, ila tambua kwako hawezi kulala, wewe utakuwa wakuliwa for short time. Na jamaa anarudi kwa mke wake naye anayemnyanyasa. Jiongeze dada, wewe wanaume wanaingia ili wapate wanachokitaka. Mke ana thamani kuliko wewe, ndo maana anahakikisha anarudi kwake hata kama ilikuwa saa 7 usiku, lengo asimkwaze mke wake. La ya penzi uwe huru muda wote, sio unapewa mipaka. Nirudie tena kipengele hiki niwaeleze hivi. Jamaa anarudi kwake mke wake anayemnyanyasa, jiongeze. Mdada wewe, wanaume wanaingia ili wapate wanachokitaka. Mke ana thamani kuliko wewe, ndo maana anahangaika anarudi kwake hata kama ilikuwa saa 7 usiku, lengo asimkwaze mke wake. Mwanamume wa mtu hata akupende vipi na kutamkia maneno mabaya juu ya mke wake, ila tambua kwako hawezi kulala, atarudi tu kwake. Japo wanaume wengi wanapenda kukashifu wake zao na kutoa vitu vichafu, vitendo vinavyofanywa na wake zao ili wafanikishe tu kwako. Lakini je, kwa nini mbona halali nyumbani kwako? Mwambie leo nakuomba ulale mpenzi wangu, utulie. Mkeo si anakunyanyasa, leo umechoka na kazi, basi naomba mpenzi wangu lala. Basi hawezi kulala. Atakwambia tu oh, nini 1 2 3, sababu kibao, ili aondoke kwenda kwa mke wake. Tafakari sana, tumia akili kulikumbuka hilo. Asante.